Uhali gani? Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amefunguka mazito tangu ameanza ziara yake. Kuna gari ambayo imekuwa ikimfuatilia kwa nyuma, yaani gari hiyo imekuwa ikifuatilia msafara wake. Tundu Lissu ambaye siku za hivi karibuni aliweza kupatiwa gari yake ambayo alikuwa amepanda siku aliposhambuliwa na watu wasiojulikana akiwa Area D jijini Dodoma akitokea katika shughuli zake za kazi na kupelekea kupigwa risasi 16 ambazo zilipenya kwenye mwili wake na baadaye kupelekwa hospitali Dodoma na kuhamishiwa Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini baadaye akapelekwa nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi. Tundu Lissu ambaye alirejea Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu ambapo aligombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, lakini katika kinyang'anyiro hicho hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa akiwania kiti hicho kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, akashinda uchaguzi mkuu. Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema amesema tangu ameanza ziara yake kuna gari inafuatilia msafara wake, na wakifika kwenye mkutano watu hao hujificha, hali ambayo inamwogopesha. Hivyo ameomba kama watu hao ni polisi wamwambie ili awe na amani, na wasiposema kesho atawanyooshea vidole kwenye mkutano. Hivyo wakimfuatilia, wakifika kwenye mkutano, Tundu Lissu anadai hawaoni tena watu hao, wanajificha. Tundu Lissu amesema wakati akiwa kwenye mkutano katika kata ya Matumbo, jimbo la Singida Kaskazini. Toka nimeanza ziara yangu kuna gari na nifuatilia, halafu akifika kwenye mikutano wanajificha. Nyinyi mnajua mimi nimeshambuliwa, sasa nikiona hali kama hii ninaogopa. Nataka niseme kama ni polisi mje mniambie, kama mmetumwa na serikali niambieni ili niwe na amani. Msiposema kesho wananchi, kesho kwenye mkutano wangu nitawanyoshea vidole ili wananchi wawatambue kama ni wakazi wa sehemu husika, maana vijana wangu wameshawatambua. Itakumbukwa kama nilivyokuambia, mwezi Agasti mwaka 2017 Tundu Lissu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kusema kuna vijana wanamfuatilia kila anapokwenda, na baadaye Septemba 17 mwaka 2017 Lissu akashambuliwa kwa risasi akiwa jijini Dodoma. Hivyo watu hao wanamfuatilia, lakini haijulikani, je, ni wale wale ambao walimfuatilia kipindi cha nyuma? Na kama ni wale wale bado wanahitaji uhai wake, na kama wametumwa na polisi, serikali, Lissu anasema wazungumze ili awe na amani. Kwenye maoni, Watanzania mbalimbali wametoa maoni yao, kila mmoja akitoa maoni yake kufuatia Tundu Lissu kuzungumza jambo hilo. Huyu wa kwanza ametoa maoni marefu zaidi, anasema Tundu Antipas Lissu, mwanasiasa aliyefilisika kuanzia kisura, kiuchumi mpaka kifikra, mwanasiasa anayetaka chama chake kiwe na nguvu kupita kile kinachoitwa huruma ya kitendo cha kupigwa risasi. Swali ni je, tunaweza kukisapoti chama fulani kwa sababu kina sifa ya kuongoza au kupitia huruma ya matatizo yaliyomkumba mtu fulani? Mwanasiasa anayefanya siasa za kugawanya watu kwa misingi ya dini zao, makabila yao na hata takataka na hata kutaka kugawanya Watanzania, Tanganyika na Zanzibar. Mwanasiasa mwenye kusapoti mambo ya umagharibi yasiyofaa kwa maadili yetu wa Tanzania, mfano masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Mwanasiasa aliyeishiwa sera na mvuto wa kisiasa sasa anafanya siasa za kuzua taharuki kwa Watanzania, ni muongo. Mwanasiasa aliyeamua kujigeuza kuwa kivutio cha utalii ndani ya nchi kupitia kutumia gari lililopigwa risasi na yeye mwenyewe kama kivutio cha watu kuja kwenye mikutano yake yeye na chama chake. NB Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, fanya siasa za kunadi sera za chama chako ili wananchi tukuelewe, sio historia za wewe kupigwa risasi wewe pamoja na gari lako. Je, ni nani asiyojua kuwa ulipigwa risasi? Watu kuja kwenye mikutano yako hawavutiwi na sera za chama cha Mbowe, bali ni kuja kushangaa wewe na gari lako.
Jaribuni kufanya utafiti, mtanishukuru. Kumbuka wewe ni kiongozi na mwanasiasa, sio kivutio cha utalii. Ni maoni marefu mno. Mwingine anasema kwamba Magufuli alitaka kumuua Lissu, kafa yeye, chezea Mungu. Lakini pia mwingine anasema kwamba hata kipindi kile alisema hivi hivi tukapuuza, na mwisho wa siku alipigwa risasi kama mvua. Mwingine anasema na wewe tushakuchoka du, mnawindana nyie wenyewe. Lakini pia mwingine anasema tunatamani kuwapa wapinzani nchi, ila kila tukiwaangalia wapinzani tunaona bora tuendelee kuisoma namba tusije kujichanganya bure. Kila mmoja akitoa maoni yake, lakini taarifa ni hiyo. Tundu Lissu anadai ya kwamba kwenye ziara zake kuna gari ambayo imekuwa ikimfuatilia, lakini gari hiyo ikifika sehemu ambapo Tundu Lissu anafanyia mkutano, basi watu hawaonekani, hivyo amekuwa na wasiwasi na kutaka watu hao wajitambulishe. Nini mtazamo wako na maoni yako? Na kama nilivyokuambia hapo awali, Tundu Lissu alishazungumza kipindi cha nyuma kwamba kuna watu wanamfuatilia, lakini ilipofika siku ya tukio Tundu Lissu akashambuliwa kwa kupigwa risasi. Hii ni Uhuru Media Online.